Muonekano wa Diamond Platnumz na Harmonize TZ umezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, haswa baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuonekana kwamba anaiga muonekano wa kwake Harmonize. Na hii imetokea baada ya Diamond Platnumz kuposti picha akionekana kwamba amevalia vazi la Maxi, na nikukumbushe kwamba mara ya kwanza kabisa kuonekana kwamba mtu wa kwanza kuonekana na muonekano huu alikuwa ni Harmonize TZ. Mwisho wa siku bana, mjadala ukawa ni mrefu kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, watu wakawa wamezungumza vitu vingi sana, na kile ambacho alikuwa ameonekana nacho mtu mzima Diamond Platnumz ni kuhusiana na ile party ya kwake mtu mzima Romy Jons. Nazungumzia kwamba kupitia birthday party ya kwake mtu mzima Romy Jons, na mbanga zilikuwa ni nyingi sana baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Diamond Platnumz ameonekana na muonekano ule ambao alikuwa ameanza kuonekana nao mtu mzima Harmonize TZ, na hii basi ikaonekana kwamba spidi ya watu hawa wawili bana kwenye kushindanishwa kimuziki imekuwa ni kubwa kinoma noma, na mwisho wa siku bana inaonekana kabisa bana kile ambacho kinaonekana kwa upande wa mtu mzima Harmonize anaendelea kujigamba kinoma noma kusema kwamba kuna vingi sana ambavyo watu wataviona katika mwaka huu 2021, na hii ni miongoni mwa kitu ambacho pia wamekiona kuonekana na spidi za mtu mzima Diamond Platnumz kuonekana kwamba kama zimekuwa zimedelay hivi katika upande wa muziki, na mwisho wa siku Harmonize ameendelea kufanya vizuri kabisa kwenye upande wa mangoma ambayo anakuwa anatoa hususan kwenye mapiano. Mpaka sasa hivi mtu mzima Harmonize amejitafutia pia jina lingine jipya kabisa. Kama unavyofahamu bana, Harmonize anaitwa Jeshi, anaitwa Konde Boy, kuna majina mengi mshikaji ambayo anajiita, lakini mwisho wa siku hili jina ambalo anajiita hivi sasa linaleta tafsiri kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz labda atakuwa amefeli katika upande wa muziki baada ya mtu mzima Harmonize kujiita teacher. Na yeye bana sasa hivi anasema kwamba amekuwa ni mwalimu mzuri kabisa wa muziki wa mapiano, kuwafundisha Watanzania vile ambavyo wanaweza kapita katika biti za mapiano alafu akafanya vizuri kinoma noma. Na ngoja nikusogezee kile ambacho alikuwa amekiandika mtu mzima Harmonize baada ya kuonekana kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amevalia kile kinyago ambacho yeye huaga anakivaa. Akasema kwamba say my name, na kule chini bwana Ibra akaja akakomenti kwamba teacher kweli au mwaka anakuta Yunji au sio? Na mtu mzima Diamond Platnumz ameonekana sana kwenye hiki kivazi ambacho cha Maxi. Na ngoja nikukumbushe pia mtu mzima Diamond Platnumz alivyokuwa ameposti bana, mbanga zikawa ni nyingi kinoma noma baada ya mtu mzima Jabulanti kutokea Konde Gang Music Worldwide. Na nikukumbushe kwamba Jabulanti ni official photographer kwake mtu mzima Harmonize. Ko Jabulanti bana akasema kwamba anaona Maxi zimekuwa mchongo, made in Konde Gang since 2018, I'm back to my style, sweep trending, au sio? Na kile ambacho amekiandika mtu mzima Jabulanti akasema kwamba hizi namna za kuvaa Maxi bana zimeanza tangia mwaka 2018, na mwisho wa siku hii staili bana imekuja kwa staili kubwa baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuonekana kwamba naye ameanza kuiga, si ndio? Bana, hii umeitazama pia na kuisikiliza kupitia Kim Media, so hakikisha kwamba usha subscribe pia usha like na kucomment kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Katika mwaka huu 2021 tushakumilikisha hii kuwa ni kwako kabisa na mizuka yote ya kuendelea kufurahia exclusive story katika kile ambacho kinatokea kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwamba zile story zote ambazo zinakuwa mbeki headline kupitia mitandao ya kijamii sina kusogezea, alafu unakuwa na kwanza kutazama kama pale ambapo utakuwa umesha subscribe mchongo, ushagusa na makengele hapo chini, yani ku turn on notification, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nitafute mjini Instagram napatikana kama Otman Rogers, tukomentisha kinoma noma, lakini pia tutafute pia kupitia Kim Media, tutakuwa tunapatikana hivyo kabisa, itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Niandikie comment yako pia na like na kucomment kwenye kile ambacho unatazama na kusikiliza muda huu hapa kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Ni kwamba asante sana kwa time yako nzuri pia na kipekee kupitia Kim Media, mpaka time nyingine tena, si ndio?